Wakaseya Bulanda wa Pombwe Mfaume wa Katuna Sidonia Mwataseme Mulongo wa Maria Kasongo wa Katuna Pombo wa Bulanda
Yeah. Najiuliza kitaisha lini? Oh, hiki kifungo kitaisha lini?
Nienjo wa Kulu Mizimu mizimu ya Muleba mizimu mizimu ya Rome City naija kwenwe naija kwenu naija kwenwe naija kwenu. Hey! Sara nipeni ishara nipeni ishara bila nyie singelikuwa hivi bila nyie singelikuwa hivi. Asante, asante zaidi Baba. Asante zaidi Baba. Asante zaidi Baba.
Vipi ndugu yangu? Ah, Ringo.
Martin.
Vipi baba?
Ai bwana eh. Ah.
Mimi nikasema yule mtu mfupi mbona kama namfahamu sana kwa sababu ule mwondoko wako mkono bado unatupa vile vile.
Eh. Bado na mkono wangu si umepinda.
Eh bwana Ringo umekuwa mtu mzima na ndevu zimeshuka hivi.
Bwana siamini mwana.
Eh bwana, nyumba TID njoo huko ndani tuzungumze.
Bwana eh.
Ah, sijategemea kabisa mzee.
Bwana eh.
Awe.
Ndio.
Ah. Ndio.
Eh.
Eh bwana Ringo, pole sana.
Mm. Asante ndugu yangu.
Sikiliza kisa chako kwa undani na imenigusa.
Ndio.
Unajua binadamu tunaishi katika formula tofauti tofauti, na ili tuweze kufanikiwa au kuepukana na husda za macho ya watu, kuepukana na mambo ambayo binadamu wa kawaida hayapendi, ni kumjua Mungu.
Naam. Mm. Kabisa.
Kuweka shida zako mbele za Mungu unapolala, unapoamka, unapotoka na unaporudi nyumbani.
Mm. Kabisa kabisa.
Sasa hivi mimi ni mchungaji na niko na kanisa langu,
Ah. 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 Wali.
nina waumini na wananiamini na kunitegemea kwa kila jambo. Najua huwezi kuniamini, nabii akubariki kwao.
Naam.
Wewe kwa upande wako hautokubali kirahisi, ila Mungu atapokutendea kupitia mimi, basi utainua ndimi zako na kuwaambia watu wengine kwamba huyu sasa ni mchungaji.
Ndio. Ah, Martini huyo. Lakini kweli bwana, ukistaajabu ya udongo utaona simenti. Ndio bwana.
Sasa ndugu yangu, mimi nisipoteze muda sana, najua na wewe pia una mambo yako saizi, na ukweli na kikao na bishop na niko rate, so tuwasiliane ili tuweze kuona tunatatuaje hilo tatizo lako.
Naam. Mm. Mm. Eh bwana. Ndio. Mimi nipo bwana, ndugu yako najishughulisha shughulisha na mambo ya na imefungua pale kibanda cha mambo ya pesa na nipo na nimeweka gesi zangu pale, mambo yanaenda.
Sawa.
Mdogo mdogo ndugu yangu.
Mungu anakwenda kufanya miujiza juu yako.
Kwa hiyo kweli nimebarikiwa kwa advertise hii.
Nikusaidie na nauli kidogo.
Bwana.
Naweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine. Ambapo hata siku ukinitafuta nitakusaidia kwenye moja na mbili baba.
Asante ndugu yangu, nashukuru sana.
Sasa wewe unaenda hivi?
Mimi nilikuwa naelekea hapa, sio mbali sana na nyumbani kwangu. Ila sasa hivi kwanza nilikuwa naelekea kwenye biashara yangu ya gesi pale.
Basi nikupitishe hapo hapo.
Sawa, hamna tabu.
Yani
Sawa.
Bigi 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 bigi. Ah, mbona umepoa?
Na nimepewa na bora ulivyokuwa umejileta mwenyewe.
Ah,
Kwanza nipe 5,000 yangu.
tano yako gani?
Nipe 5,000 yangu. Yule mtu uliomuibia wewe simu, yule mimi ni dada yangu kabisa. Mtu wangu kweli kweli. Nimekaa hapa nimejinadi natoa simu. Ananiambia simu yake. Hivi hapo alitaka mimi ni na yeye tuende zetu kituo tukachukua RB. Mimi nikamwambia sikiliza sister, hivi vitu vya kawaida, wewe chukua hii simu nenda nayo. Mimi nitamalizana naye mwenyewe, na ndio maana nikwambia ufanyaje? Unipe 5,000.
Ah, kumbe ni familia, mimi sikujua. Si unajua tena.
Kwa ndo hivyo.
Ah, shika basi tambo nyingine. Si unajua tena chuma hicho.
Hata hamu ya kuangalia hiyo simu nyingine sina ndugu yangu. Sikufichi.
Ah, kwa hiyo umenikataa.
Sio nimekukataa, naona ile jambo kwanza tupumzike kwa muda. Kwa sababu ushakuwa msala ujue. Wewe unachukulia simple.
Umeniletea drama zako za uongo, umepanga panga ile. Ah.
Muda wewe lete hiyo simu nifidie.
Ah.
Nifidie langu.
Ah, nakupaja sasa.
Pole sana.
Asante shemeji yangu.
Naona nimekuweka eh?
Ah, hapana, nimefika muda si mrefu hapa.
Sasa unanikaribisha kwenye mti kwako hapa shemeji wa.
Jamani.
Unajua mimi nilikuwa naelekea dukani. Sasa nilipopata simu yako nikaona tuje kuzungumza.
Ndio.
Sasa nadhani kama mazungumzo marefu au mafupi, lakini tungeharakisha kidogo. Si unajua mambo ya biashara tena, nisipofungua pale tonge.
Ah, kwa kweli ni kweli kabisa. Bwana shemeji, najua nimekushtua sana kukupigia ile simu yangu.
Na
Sasa ni kuhusu yule kaka yako.
kakaangu mimi.
Kaka yako simuelewi kabisa. Kila akija nyumbani hana amani. Amejiinamia, ana huzuni. Nikimuuliza shida nini mume wangu, oh, ringo. Ndio maana nikakuita hapa shemeji yangu nijue nini shida.
Shemeji, siku zote wanasema wahenga kuwa mficha malazi kifo mumbua. Sasa mimi sina haja ya kuficha hili.
Ndio.
Umeelewa sijui eh? Kwa sababu kama nikificha ukoo wote unaweza ukafanya nini? Ukateketea.
Tetea.
Kwa hiyo lazima mimi niliweke wazi. Umeelewa? Wewe unafahamu kabisa kama mimi nauguza mke wangu. Mke wangu anapata shida, mimi nahangaika huku na kule. Umeelewa? Natafuta mbaya ni nani? Umeelewa? Wanasema siku zote kumbe adui ni yule wa karibu yako.
Kabisa.
Umeelewa sijui? Na mchawi anayekuloga atoki mbali.
Ndio.
Mtu akikuloga ni yule anayekujua kabisa. Sio, umeelewa?
Ndio nakuelewa shemeji yangu.
Yule mganga siku zote alikuwa ananificha. Kwa hiyo akaamua kuniambia ukweli, anayemtesa mke wako ni kaka yako, ina maana mume wako wewe anashirikiana na uledi.
Mtume. Kweli nimeamini ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Na sio kustaajabu ya Musa tu utayaona ya Firauni. Wanasema hata ukistaajabu ya keki utaona ya keki yenyewe. Sasa haijulikani kama keki ya birthday au keki ya harusi.
Baba yule na upole ule na kanzu zile, leo hii mshirikina
Tuseme tufanye hivi, anajificha kwenye kivuli cha dini.
kabisa shemeji yangu.
Mimi nakwambieje? Sikiliza, mke wangu anavyoteseka, mimi nishakuja, kuna siku nimemuona mke wangu yuko angani. Tena kama uelewi, mimi na wasiwasi kabisa, mume wako na zile ndevu anaonekana kabisa atakuwa na cheo kwenye uchawi.
Mungu wangu.
Inaonekana yule pale ndo kwao kule nabii wao wa uchawi.
Alafu kitu kingine shemeji yangu, tena yule bwana atakuwa anashirikiana na yule mke mwenzangu.
Basi ndio maana, kwa sababu tunavyosikia wachawi si wanakula nyama za watu, huenda yeye anampakulia minyama mke wake mkubwa, kwa sababu si ndio mke wake mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo unasikia nyama za watu zinanenepesha, si zina chumvi chumvi. Kwa hiyo yule anajiona kama namna gani ni mwanga mkubwa.
Hey, Mungu wangu. Shemeji yangu, tuwe makini. Yule bwana namuogopa, namuogopa kabisa.
Sasa wewe ndo unatakiwa uchukue hatua. Kwa sababu gani? Pengine wewe uko kwenye process, yani uko kwenye mipango.
Mungu wangu.
Umeelewa? Wazungu wanaita dictionary. Yani dictionary ni jeneza kwa Kiswahili. Sasa yule anajipanga, atakuja akuondoe. Umeelewa? Sijui, jiepushe. Mimi nakwambia kabisa, nimekwambia maneno ili ujiepushe.
Hey.
Tena Usiseme hiyo mimi akiniua atanizika wapi?
Hey.
Na ndani hamna mchanga, kuna kibaraza. Ndevu zake zile zile anakuzika nazo, ndo kama mchanga zile ndevu. Ana cheo yule kwenye uchawi.
Lazima anipe talaka yangu. Mimi sikae mle ndani. Atakuja aniue mimi.
Kabisa. Kama wewe anaweza kunifanya mimi mdogo wake hivyo, anashindaje kukufanyia wewe?
Hey. Mungu wangu. Hey.
Mimi ndo hivyo bwana. Mimi sitaki kupoteza muda kwa sababu pale nimeweka biashara. Kuwa naye makini.
Shemeji yangu.
Umeelewa sio?
Asante kwa taarifa.
Haya. Mimi nawahi dukani basi, sawa?
Aya, shemeji yangu.
Angalia sana maisha yako.
Hey, makweli huyu bwana atanitambua leo. Yaani nishavurugwa kabisa.
Oh, mi nipo kwenye kiza, sijajua mwanga nitauona lini, na sawa nimefungwa, sijajua nitafunguliwa lini. Oh. Nipo kwenye kifungo siwezi jikwamua, yeah. Mpaka kwa waganga nimepita, lakini hakuna nilichopata. Jamaa mwenzenu yamenifika, so size yangu yanonikuta, mpaka nabishana na wahenga walosema uvumilivu hula mbivu. Nimevumilia, naambulia maumivu tu. Mwisho nikajaribu kwa mapenzi, huenda ningepata furaha, lakini bado maumivu yakazidi kujaa. Najiuliza, yeah. Najiuliza kitaisha lini? Oh, hiki kifungo kitaisha lini? Kifungo cha mapenzi ama kifungo cha giza? Ah, najiuliza kitaisha lini? Ah.
Yaani kwa nini mimi yani? Yaani najiuliza yani kwa nini mimi? Eh? Kwani dunia hii wako watu wangapi? Eh? Lakini mitihani napata mimi tu, yani sielewi kwa nini mimi jamani. Najiuliza wakati mwingine mtu unaweza ukakufuru ukasema bora nife, yani kwa nini mitihani yote napata mimi? Hii dunia bwana, hii ina mambo mengi sana hii dunia hii kiukweli kabisa yani. Kweli napata tabu mimi yani. Unakuta mtu unahangaika huko maskini, unahangaika huko, yani unajikuta uelewi wala nini, yani uelewi ukamatie wapi, ushike wapi. Yani unakuta unahangaika tu yani. Sasa ukiangalia kama huyu mganga, mimi namfanya nini kiukweli? Yani namfanya nini huyu mganga? Eh? Kumfanya kitu siwezi, hata kama useme basi nimpige na risasi, mimi nawezaje kumpiga na risasi mganga? Kwa sababu ukimpiga au useme tu labda na yeye uende kwa mganga mwingine umuumize, kwa sababu yeye ndio gwiji mkubwa, yani anakuta wewe ndo anakunyanyasa tu yani. Yani kwa nini haya matatizo yanakuwa upande wangu tu yani? Kwa nini yani matatizo yanakuwa upande wangu mimi? Yaani ukiangalia sawa, mimi mwanaume, mimi naelewa sasa. Haya sawa, sasa uchukulie bwana wewe Ringo mwanaume, umeelewa? Lakini sasa nafikia hatua yani nafikia mwisho. Yani uelewi, nafikia mwisho, yani mawazo yani Duniani mateso sana yani. Yaani kiukweli inauma, yani inauma, haina jinsi, yani inafikia hatua ndio unakuta wakati mwingine watu wanaua yani. Kwa sababu unakuta mawazo ya akili imefika mwisho. Aisee, Judi ananyanyasa sana kiukweli kabisa, ananyanyasa. Ila yote sawa tu, yote sawa, Mungu atalipa tu. Mimi nitamuomba Mungu, yani mimi namuomba Mungu. Poa tu.
Afadhali nimekuona. Tumalizane hapa hapa.
Kuna tatizo gani mke wangu?
Hey, ama kweli nimeamini watu wanaojifanya wapole wanaficha mengi. Ina maana uelewi kinachoendelea? Uelewi? Hey, ama kweli nimeamini watu wenye sura za aibu hawa wanajifanyaga wana aibu, kumbe wana mambo mengi yanayoendelea kimya kimya. Kumbe mshirikina eh?
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Anashangaa. Sasa nisikilize kwa makini. Nimekuja hapa. Nishajua kila kitu. Naomba utoke. Nenda kwa huyo mchawi mwenzio. Maana naona kabisa mke mwenzangu mnashirikiana.
Ni miaka 3 sasa ndani ya ndoa. Ulishawahi kusikia kwamba mimi nimefanya mambo yoyote ya shirki?
Najua kila kitu kama unashirikiana na huyo mke mwenzangu, najua taarifa ninayo. Na usichokijua, nataka talaka yangu. Na humu ndani utoke. Upo?
Ah, basi naomba nikachukue msuli wangu basi.
Haina haja ya kuchukua msuli humo ndani. Nitakuletea huko huko. Tembea babu, nenda. Nenda.
Lakini unafikiria maamuzi yako?
Ah, bwana usinichanganye, nenda nakwambia. Sitaki kuona humu ndani tena.
Jamaa mwenzenu yamenifika, so size yangu yanonikuta, mpaka nabishana na wahenga walosema uvumilivu hula mbivu. Nimevumilia, naambulia maumivu tu, mwisho nikajaribu kwa mapenzi, huenda ningepata furaha, lakini bado maumivu yakazidi kujaa. Najiuliza, yeah. Najiuliza kitaisha lini? Oh, hiki kifungo kitaisha lini? Kifungo cha mapenzi ama kifungo cha giza? Najiuliza kitaisha lini?